Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 9 ya simulizi Sijui Nimpe Nani Moyo Wangu. Kama nakumbuka sehemu ya 8 bana, tulishia pale ambapo nilikuwa nimeshafika tayari kwa yule binti Babi na kumuuliza kwa nini anayafanya yale. Ndipo binti alipoongea kwa uchungu kweli kweli, akianza kuniambia natambua kwamba unipendi na sifai kabisa kuumega moyo wako. Na nilikuwa sijui nimpe nani moyo wangu hapo mwanzo, lakini baada ya kupata kumpa moyo wangu yameibuka mateso yasiyokoma, maumivu yasiyokuwa na maana kwako. Chozi langu linaanguka bure kabisa, ulithamini wala hulionee huruma. Mimi Babi nimejitoa mwanga kwako kufa na kupona ili mradi tu nipate furaha kwako. Kwa nini sasa jamani unanitesa kiasi hiki mimi? Kwa nini? Kipi kibaya ambacho nilikutendea hata unanipa adhabu kali kiasi hichi? Ungeliniambia kwamba kuibeba dunia lau hata ningejaribu tu, kujaribu sio kushindwa, ningeweza. Lakini sio kwa maumivu unaoupa moyo wangu. Moyo wangu umekuwa mpweke kweli kweli, unajifumbata kila sekunde ya saa. Alafu kinachoniuma zaidi, unafanya makusudi kabisa kuonyesha kwamba unipendi kwa wasichana wengine. Jamani, kipi ambacho nimekosea? Mpaka unihukumu kwa adhabu kali kiasi hichi? Kipi? Kipi ambacho nimewahi kukosea hata unitese kiasi hiki Jamal? Sijawahi kukutukana, sijawahi kuvunjia heshima popote pale, sijawahi kwenda kinyume kwa tukio baya. Kipi Jamali, nieleze tu ni kipi ambacho nilichokosea Jamali? Nahitaji majibu yaliyo wazi. Sasa uhai wangu wa mwisho kabisa unao wewe. Nilijua kwamba utafika tu hapa, na leo ndio kilele kabisa cha kukata mzizi wa fitina. Nahitaji kujua moja tu kutoka kwa pengine utanipunguzia adhabu ya moyo wangu. Kipi nilichokosea? Kuzituma hisia zangu kwako nilifanya kosa? Nahitaji kujua Jamari, hisia zangu kwako nilipotea njia? Au unahisi kwamba pengine labda Babi ni msichana malaya asiko anajielewa, anakurupukia kila mwanaume? Nitambue moja tu kutoka kwako na si vingine. Sihitaji kusikiliza neno lolote zaidi, nipate tu ukweli wa moyo wako. Kwa nini unazitesa hisia zangu Jamari? Hebu funga kinywa chako nitamkie kosa langu. Hata moja tu ndio kukutendea, hata wewe unitende kiasi hiki? Nahitaji tu kujua. Nahitaji kujua Jamari, alisema Babi. Kilichoendelea na nilichomjibu, ungana nami katika sehemu ya 9 nitakujuza. Mtunzi wa simulizi ni Sadala JA, mimi director wenu kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Vipi, umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix? Kama bado basi unakosa mambo mengi sana, kwa sababu unapo subscribe maana yake mwendelezo wa simulizi unapokuwa unatoka na simulizi nyingine mpya unakuwa unajulishwa. Umeona eh? Lakini pia usisahau ku like, kwa sababu unapo like YouTube inaamini kwamba video hii inapendwa na watu wengi, kwa hiyo inakuwa inawapelekea watu wengi zaidi. Vile vile share, lakini na udondosha comment na kueleza kwamba uko pamoja na sisi kwa tunaendelea kuletea vitu bomba kabisa kutokea hapa katika studio ya Simulizi Mix. Pia vile vile download Android application inaitwa SMX app, kwa sababu unapata simulizi mwanzo mpaka mwisho, mnaja kusubiri. Umeona eh? Yeah. Basi twende pamoja ndani ya sehemu ya hapa ya 9 kujua nini kiliendelea. Naomba niweke wazi. Hakuna jambo jema kama mtu kusema ukweli tu kuliko kuendelea kuniumiza tu kwa kunionyesha mapenzi yako kwa wasichana wengine. Naomba Jamari, kuwa tu muwazi. Kuwa tu muwazi tu kwa unanipenda au unipendi. Naomba nijue hilo, nikijua tu inatosha. Najua nini ambacho nitakifanya. Sitakulazimisha. Sitakufuata, kitakachobaki kwako kitakuwa ni jina tu la kwamba aliyekuwa Babi adui wa moyo wako. Natambua kabisa kwamba hakuna kiumbe au kitu usichokipenda katika dunia kama Babi. Babi ni takataka kabisa kwako na humpendi takataka. Hivyo nisingelipenda kumlazimisha kinyonga kutulia na rangi ya kijani tu ikiwa hubadilika kulingana na mazingira husika. Chagua moja, utazika ama utasafirisha. Alirejea kauli yake kwa msisitizo mkubwa kweli kweli, huku akifungua tungi alilokuwa nalo pale mezani ili aendelee kugida. Nilimtazama kwa muda akimimina na kutaka kunywa, nikaamuru mkono wangu mpokonye unywaji ule. Pombe haijawahi kuwa dawa kutatua tatizo. Unanisaidiaje? Hakuna. So niache. Kunywa kwangu pombe kuna kuumiza zaidi ya moyo wangu unavyoumia juu yako. Nisikilize Babi, sitaki nikuone katika hali kama hii. Tafadhali sana. Vile unipendi, unataka uendelee kuona nikiwa nakulia tu machozi yasiyokuwa na thamani wala chembe ya ushawishi kwako. Unajua namna gani ambavyo napata shida kutafuta usingizi usiku? Mimi sio maraya Jamari. Kinachonifanya kuwa hivi ni mdudu mapenzi tu. Najitahidi sana nimuondoe kichwani mwangu, lakini jambo hilo limekuwa ni gumu sana kwangu. Penzi limechukua himaya yangu moyoni. Sijui hata niseme nini juu yake, lakini sitoshe kusema penzi lanitesa kama kuna kufuri la kufunga moyo wangu. Usipende please, naomba nipatie. Moyo unateseka. Moyo unatesa macho kwa kilio kisichokuwa na dawa. Nani ambaye anathamini machozi yangu mimi nikilia? Nani anayesikia uchungu na usikia mimi?
Inauma Jamari, inauma sana. Jua tu kwamba kuzianika hisia zangu kwako bado haionyeshi tu mtu unayejali eti nisijue unajali pombe kuliko moyo wangu mimi unaumia kila siku juu yako wewe. Acha ninywe, acha ninywe. Aliongea kwa huruma sana, akicheka na kulia Babi. Maneno yaliuchokonoa sana moyo wangu na kunifanya niwe mpole kabisa, nisiyesema jambo. Mdomo wa tungi niliushika vyema kabisa ili asiukwapue Babi. Vipi kama nitasema kwamba nakupenda? Je, ndio itakuwa suluhisho ya haya yote? Nilimuuliza kwa upole. Nimeshaathirika Jamari. Sijui kama itakuwa tiba kwangu. Umenitesa vya kutosha, nahisi kama maumivu yamenikomaza, ndio maana sijataka kabisa kuwa karibu na wewe. Wewe kaendelea tu na mambo yako, ila tambua kwamba Babi alikupenda sana. Nimekuja hapo kwa ajili yako, siwezi kuondoka bila wewe. Siwezi kuzungumzia hisia zangu eneo hili baya. Simama Babi, nina ujumbe wako mzuri. Kirahisi namna hiyo? Aliuliza Babi. Niamini, nakupenda. Unasemaje? Nakupenda Babi, nakupenda. Nilizungumza kwa sauti kubwa kweli kweli hadi wateja waliokuwemo ndani mule walishtuka na kusimama, wengine wakiacha kucheza kabisa na kusogea karibu yetu. Flashlight mbalimbali za simu zikawa zimewekwa kutuelekea sisi. Sema tena Jamari. Alinyanyuka kitini Babi akanisogelea upande wangu bila kujali kama kuna video zilikuwa zikirekodiwa. Nakupenda, eh? Nakupenda. Kila mmoja ajue kwamba nampenda Babi jamani. Niliamka na wazimu, nikatizama zile kamera za simu kisha nikatamka kwa nguvu kweli kweli. Babi alinikumbatia kwa nguvu kisha akaniachia busu zito mdomoni. Makofi kibao yalilipuka, wengine wakifungua bia zao na kutumwagia. Kelele za shangwe na ngurumo, mbinja zilipigwa, hata matukio yote yakiwa yanarekodiwa na wengine wakisambaza mitandaoni. Mabusu aliyatembeza Babi bila kujali macho yalikuwa yanatazama na kama yalizokuwa zinatumulika. Ulikuwa ni usiku mtulivu sana kwetu. Nilifanikiwa kumteka kisia Babi na kumtuliza kabisa. Nikamtoa ndani mule na kumkokota kumpeleka nyumbani, kwani kiasi chake kwa mafunda kadhaa ya pombe alikuwa amekida alianza kumpeleka mputa mputa. Mimi na wewe tu hadi kufa. Kama nitagundua kwamba kuna mtu anaingilia penzi langu, basi roho yake itakuwa ni yangu tu, nitamuua. Nitamkata ulimi. Tukiwa njiani nikimpeleka nyumbani, alisema Babi kwa lugha ya pombe. Nilipuuza maneno hayo na kuishia kukaa kimya tu. Babi. Sudi mara baada ya kufungua mlango alishtuka kumwona Babi akiwa katika hali ile. Alimtizama machoni nami nikampa ishara kwamba anishikie mlango nimuingize ndani, kwani muda huo Babi alionekana kulegea zaidi sana. Aliponisaidia tulimlaza kitandani nasi tukatoka nje, huku Sudi akiuliza kwa hofu sana. Hakuamini kama nitaweza kumrejesha nyumbani. Nahisi kwamba alikuwa ameshapiga funda kadhaa pale, japo nimemkuta akiwa na mtungi mmoja tu. Yote kwa yote hajalewa sana. Mbona umemleta hapa sasa? Sasa unataka nimpeleke wapi? Shule? Shule? We vipi? Na hii hali nimpeleke shule? Sasa ikijulikana kwamba yuko hapa, si ndio itakuwa ni hadithi ambayo itakamilika kabisa? Haibadili ukweli, lakini itabidi kuwa hadithi tu. Unalitafuta eh? Mara ngapi? Kama kusema kwamba ameshasema, wakichoka si watalala. Okay, poa. Lakini umewezaje kuongea naye akiwa yuko hivyo? Hajalewa sana bana. Yupo kawaida tu huyo. Ameeleweka lakini? Ya, nimejitoa mwanga tu kumwambia ukweli. Excellent boy. Hivyo ndio shujaa anafanya. Lakini nina wasiwasi na wewe. Kwa lipi? Amesema alijua kama nitaenda pale. Swali ninalojiuliza, kajuaje kama nitaenda pale? Hi, we jamaa vipi? Yaani mtu si anahisi tu kwamba huenda alijua kwamba utamtafuta? Hapana Sudi. Hapana nini sasa? We na Babi mnanichezea mchezo. Jamari ukoje jamaa wangu? Yaani badala unishukuru mimi unanitupia tu lawama hizo ni kweli. Sasa mimi hapo nimeingiaje ndugu yangu? Sijamaanisha kukulaumu Sudi, lakini process zote nahisi kwamba ulijua yote haya na hukuniambia. Kwa nini ulifanya hivyo rafiki yangu? Unanikosea mno aise Jamari. Lakini Babi ni rafiki yako. Haijalishi Jamari. Sawa, lakini kama ulihusika katika hili ni bora hata uniombe msamaha tu yaishe ndugu yangu. Umenitesa sana ujue. Basi yaishe. Naona kama vile umevurugwa huko na huyo Babi aise. Usimzungumzie Babi bwana. Tunaongea wawili hapa. Na hisi kakuambia. Kwa nini umuhisi yeye sasa? Jamari, sikiliza jamaa yangu. Mimi nilihisi tu na sikuwa na hakika kama atakuwa yuko pale, hivyo naomba unitoe kabisa kwenye lawama zako hizo. Poa, kikubwa amepatikana tu akiwa ni mzima.
Hakuna shaka, najua kabisa muda wote ule kuanzia saa narudi chuo. Niendelee na majukumu yangu, hivyo sina shida tena. Kama babake amepanga kunishika kwa minajili hiyo, sina kesi tena, niko huru aisee. Nilimjibu Sudi. Hayo ndo maneno sasa. Sio kunilaumu laumu tu hapa, alisema Sudi. Tulikuwa tuko nje tu tukipiga story mbili tatu huku ndani tukimwacha babi akichapa mbonji. Kukapita ukimya kati yetu na baadaye Sudi alikata gubu la ukimya kunielekezea swali. Kwa hiyo leo tunalaje hapa? Unajua kama siwezi kulala chumba kimoja na Shemela? Shemela tena? Sio Shemela bana. Hehe. Eti sio Shemela. Aya poa, ngoja mimi niende zangu nikalale kwa mtungi kule. Huko niende zangu na PC kule akaniwekea na magemu anibadilishie na hiyo window. Tutaona kesho, au sio? Barida tu. Nilimjibu hivyo akaingia ndani kisha akatoka na begi lake la PC pamoja na chaji yake mkononi. Ah, kesho bwana, alisema, na mimi nikamkubalia tu kishingo upande. Akatoka akiwa na furaha mno sana. Nilipokewa na mawazo yalikuwa yamezidi kabisa yakiniandama kichwani, nikapata wazo nimpigie simu baba nimtoe kwenye dimbwi la hofu. Nilijua kwamba mzee wangu siku nzima alishinda na hofu tu tele na sikupata muda mzuri wa kuweza kumpigia. Nikatoa simu yangu na kumpigia, ilipoita kidogo ikapokelewa. Naam baba. Ah, hatujasema toka jana? Ndio baba, kichwa hapa kilikuwa kipo juu juu sana tu yani. Na nilipofika nililala, sikupata hata muda mzuri wa kuweza kutafuta. Usijali, vipi mpango wako umefanikiwa? Ndio baba, namshukuru Mungu kwamba hajadhulika kwa lolote lile. Ah, afadhali si. Nilipata hofu kutwa yani. Ah, yuko salama tu, hata usiwe na shaka tena. Sawa, lakini usifanye ujinga tena. Mtu mwenyewe umeshamjua kwa nenda naye kwa akili sana. Jifanye mjinga tu. Mwenyewe ulisema kwamba hakuna kazi ngumu kama kupita njia ya mjinga. Hivyo ishi naye atakavyo tu, asije kukuzulia mabalaa miaka iliyobaki tu ni michache sana mwanangu. Asije kupeleka jela ndoto zako zikawa zimeishia hapo. Ishi naye tu kwa akili, sawa mwanangu? Kweli baba, sitafanya makosa ya mwanzo, nitaishi naye kwa akili mno sana. Nilimjibu. Vizuri. Sawa, nashukuru kwa kunipa taarifa, sasa nitalala kwa amani sana. Sawa baba, usiku mwema. Na kwako pia mwanangu. Alijibu, nikakata simu na kuitia mfukoni. Humo ndani sikupatamani hata nilikaa kwenye ngazi hadi usingizi ukaniloa. Baadaye nilikuja kuzinduka kichwa kikiwa kimeegamia ukutani tu jirani kabisa na mlango. Hapo ni baada ya kaubaridi kunipiga. Nilifungua macho na kutazama saa, ilikuwa ni kama saa 7 za usiku. Nikaingia ndani na kulala kwenye kiti nikiviunganisha huku na huku na nikatia kimoja na kingine nikawa nimenyosha miguu yangu juu yake. Usingizi ulinichota. Nilikuja kuzinduka mara baada ya kutikiswa na kufumbua macho haraka kwa pokole kweli. Hukuweza kulala nami hata kwa saa moja? Alisema babi huku akinionyesha sura ya uchangamfu sana. Umeamka? Lakini sishangai, maana bado nakulazimisha penzi, sio? Alisema. Nilikuwa nasikia hapo tulikuwa tunapiga story hata sijui umetokaje tokaje yani. Sio kweli. Hivi ni mjinga ambaye tunamdanganya kwa staili kama hii kweli bado moyo wako hauna hisia kabisa na mimi? Najua kabisa hilo na nalitambua mwenyewe. Ah, unakosea kusema hivyo. Hapana. Na leo enda umenikubalia tu ili mradi tu, lakini huna hisia na mimi. Na kulazimisha saa nini niendelee tu kukutesa tu mtoto wa watu? Eti niambie tu kweli, yale maneno yako usiku yalikuwa ni ya kuniadaa tu ili nitulie, huenda na kitu ambacho kilichopo kwenye akili yako? Babi, hapana usiseme babi. Wewe niambie tu ukweli. Ukweli eh? Ndio. Kitu tunachokihitaji kutoka kwako ni ukweli tu. Ukweli ulio ni mchungu ni tiba kabisa, si ndio? Na uongo ambao ulio mtamu ni sumu. Usinipe sumu tamu nikafa na cheka tu, bora unipe sumu ya mateso nikafa nisijue hata nimekufaje. You know Jamari how much I love you. Hivyo nisingependa unijaribu. Moyo wangu nimeufungua kwako tu na hakuna mtu mwingine ambaye aliweza kuingia kati yangu. Na kufunga hisia zangu zimefunguka kwako tu na sitapenda kabisa unichezee mchezo Jamari. Aliongea kwa msisitizo huku akinitizama kwa jicho kavu kweli kweli. Nikasema taratibu kisha nikapiga goti mbele yake kwa nidhamu kubwa kweli kweli. Mimi Jamari, ninaahidi kwamba nitakupenda kila dakika. Moyo wangu sasa umetua kwako. Sitopenda kuona ukimwaga machozi na siko radhi kabisa kuyafuta machozi yako. Bali tulie pamoja. Mimi Jamari, naahidi nitakupenda, nitakulinda kwa yoyote hali. Nimejitoa mwanga, moyo wangu umeyavaa mabomu na kwako umeripuka. Nitakufa pamoja na wewe. Tukiishi tutaishi pamoja, tukifa tufe pamoja. Nakiri kwa moyo, nabainisha kwa ulimi wangu, tepe tepe nitakupenda na nitakulinda. Nilizungumza huku machozi yakinitoka.
Nilijiapiza kwa viapo vikali kabisa ili mradi nimtoe kwenye ile hali. Babi alitua chini kwa magoti yake, alinitizama huku akiwa analia. Akapeleka mikono yake mashavuni na kupangusa machozi yangu, kisha mikono yake akainua na kuitua mashavuni mwake huku akiwa ananitazama akasema, nakupenda Jamari, nakupenda. Anafanya kwa sababu nakupenda tu. Usichoke Jamari, usichoke Jamari wangu. Si mimi nayependa kufanya hivi, ni moyo. Tatizo ni moyo umekupenda Jamari. Naelewa hisia zako. Zimejifia kwangu, naahidi kwamba nitazitunza. Usiwe na shaka juu yangu babi. Nilizungumza kwa hisia mno. Babi akanitazama machoni kisha akanyoa mkono wake na kunyoosha kidole kimoja cha mwisho akasema, niahidi kama kweli utaishi na mimi milele hata kufa. Alisema. Nilisita kujiapiza kwake, kuweka ahadi ambayo haikuwa moyoni mwangu, lakini ningefanyaje? Na nilishakubali kuyavulia nguo maji. Mtakacha uvuku ni sharti iname bana. Nilifunga macho na kuunganisha ahadi ile. Nimekubali, nilimjibu. Aliachia mkono ule akanibusu shavuni na kisha akaachia kumbato zito kweli kweli. Nitakuwa mtu mbaya sana kwa mtu ambaye nitajua kabisa unahusika naye kimapenzi. Nitakuwa mtu mbaya mno. Mateso yote niliyoyapata mimi atayalipa kwa maumivu makali sana, alisema kwa vitisho babi. Haina haja ya kufikiri hivyo. Kwa sasa fikiri penzi lako jipya na Jamari. Hayo mengine usiape nafasi atakuvuruga. Lakini nimeshasema kwamba sitamsalimisha yeyote yule. Alirejea kauli yake. Usiwe hivyo sasa. Si nimesha kuhakikishia kwamba tutakuwa tuko pamoja milele hata kifo. Lakini haibadilishi ukweli. Unaweza kutoa nje penzi langu ukaligawa tu kwa wenzangu kijinsia, lakini kwambie tu kwamba nitakuwa adui yako nambari moja. Hiyo ndio namaanisha kwamba, na nakuweka wazi kabisa Jamari, utawaponza wote utakaotoka nao, na ole wenu, ombeni kwamba nisijue. Alisisitiza akinyanyuka kisha akasema, bafu liko wapi? Nataka kuoga. Alisema. Nikasimama na kumuonesha bafu kisha nikamuelekeza kila kitu. Alichukua maji na kupeleka bafuni kisha karudi. Taulo, alinikumbusha. Nikasimama na kumtolea kwenye enka nikampatia. Fumba sasa macho utapofuka we. Alinitania huku akianza kusaula nguo moja baada ya nyingine. Sifumbi, nione kama nitaenda kuoga na nguo. Sitaki. Alifikia jinsi akaacha kufungua zipo huku juu akiwa amebaki na brazia tu. Haya, ngoja nikupishe. Nilisimama na kutoka nje. Nikiwa nje alitoka akiwa kavaa taulo, akaingia bafuni na muda mfupi akatoka akiwa tayari ameshaoga vizuri kabisa. Tukija upande wa pili. Ujinga gani huu? Mungu wangu, Mungu wangu. Jamani, babi ni nini hiki? Ndicho kilichompelekea. Ona sasa si aibu hii. Upande wa pili mama yake na babi anampelekea simu mmewe na kumuonesha picha zilizosambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Babi akifanya ujinga mbele ya kamera kupigana mabusu na Jamari. Mumewe baada ya kuona picha ile aliamaki na kufura kwa hasira kweli kweli. Huyu kijana, huyu si ndiye ambaye alinivua nguo siku zile pale chuo? Ananitafuta nini huyu kijana? Kumbe ndo huyu. Mbona ni kitoto kabisa hiki ndo cha kukupiga hiki? Ni yeye. Hii takataka imehamia kwa mwanangu babi. Sasa amegusa pabaya. Ngoja nitamuonyesha. Nitamfundisha adabu ambazo wazazi wake hawakumfundisha. Sitalifumbia macho hili swala. Aliongea kwa ukali, lakini katikati ya mazungumzo yao simu iliita. Akaitoa haraka mfukoni na kuangalia jina kisha akapokea. Oh, Bwana Lukinja, ndio nakuja huko, kuna jambo hapa naomba unisaidie. Ya, ni hilo hilo, unaona anazidi kunipapasa makalio mshenzi huyo. Si muda nafika hapo. Shukrani, alisema mzee huyo kisha akakata simu. Umeongea na nani? Mwalimu wa nizamu. Huyu ataninyoshea hicho kinyago. Lakini ulifungua kesi, hili jambo ni la polisi. Sihitaji tena ushirikiano wa polisi hapa. Nitamtumia Lukinja kukamilisha kazi hii. Mume wangu, lakini Lukinja ni mtu hatari sana. Ana genge la kihalifu na mambo mengine ya hovyo mengi tu. Kwa hiyo ndio mtoto mdogo kama huyu umtumie mtu hatari kama huyo? Kwa alichokifanya, malipo yake ni kifo. Siwezi kuvumilia kabisa ujinga anaonifanyia huyo. Mume wangu, mume wangu. Sitaki swali, sitaki jibu, nimeshamaliza. Alijibu kikatili kweli kweli, akalichukua begi lake na mkoti akautia begani, akatoka nje ya chumba kwa hatua za kasi kweli kweli, akimwacha mkeo akiwa anamtizama la mbili mbili, akiwa anatizama la mbili mbili mlangoni hapo. Jamari! Nikiwa ni mwingi wa mawazo, sauti ya babi ilipenya sikioni mwangu. Nikanyoa uso wangu na kutazama ilipotokea. Alikuwa amesimama mlangoni akiniita kwa ishara ya kidole. Nikanyoka taratibu kabisa na kumfuata hadi ndani.
Mara yako ya mwisho kufanya mapenzi ilikuwa ni lini? Aliniuliza. Ah, muda mrefu nikiwa nyumbani. Ulimfanyia Jamila eti eh? Hapana. Kwani Jamila ni nani yako kama hujafanya naye mapenzi? Ni rafiki yangu tu. Kwani rafiki ni haramu kufanya naye mapenzi? Ah, yule ni kama dada yangu tu. Sikuwaza wala sikuwahi kabisa kufikiria kufanya hilo. Ila mimi sio rafiki wala dada yako. Yeah. Itakuwaje kuhusu mimi? Utaniacha baada ya kufanya nami mapenzi? Oho, nini? Unaniogopa au ni swali gumu? Hapana. Sasa kwa nini unaguna? Au ni ajabu? Hapana. Basi sawa. Nipake mafuta mgongoni, alisema kisha akaachia taulo na kunipa mgongo na mafuta nimpake. Mapenzi sio ngono Jamari. Usiamini sana ngono kwenye mapenzi eh. Seksi ipo tu, hatukatai, lakini seksi hufanya mapenzi kupoa na sio kukolea sana. Mwanaume ana sifa ya kuonja na kutema, kukolea ni mara chache mno. Sijui ni mwanaume wa aina gani. Labda na wewe ndio wale wale wenye sifa ya kuonja na kutema, sijui. Lakini nimekufuatilia, nimegundua kwamba wewe ni mtu wa pekee sana, ndio maana wasichana wengi pale chuo wanakuwania tu kama mpira wa kona. Mimi ninahitaji sana kufanya mapenzi na wewe, lakini nahofia kukupa mzigo wa mimba na naogopa kuwa kiumbe. Naogopa ukashindo zako. Hili la penzi natambua kwamba limekupa mzigo mzito sana, lakini si mimi, ni moyo. Hivyo nisingependa kukupa mzigo mwingine kama mapenzi tufanye kwa kinga eh. Alafu sijui kwa nini swala limeniingia haraka haraka kichwani namna hii. Sijui hata ni kujitetea tu, sijui nini, lakini nielewe tu mimi ni wako. Chochote utakacho utakipata tu na nitakupatia, nakwambia. Lakini mbali na hilo, turudi chuo tukiwa na furaha kama wapenzi. Nimesikia taarifa zako kuwa umefutwa chuo kwa sababu yangu mimi. Nitakwenda kuongea na Marezi urudi chuo, lakini yote haya nataka ufanye jambo moja tu, alisema kisha akaweka kituo na kunigeukia. Mzee mwenyewe alikuwa amevimba surualini hapo akitaka kutoka nje aisalimie dunia. Niliteteleka kujibu, sauti ilitokea tumboni huku nikibana miguu yangu imzuie mzee mwenyewe. Sudi amenielekeza yote aliyokukuta na ndio sababu ya kumwambia kwamba uje pale tuyamalize. Nisingependa kuona unateseka kwa ajili yangu mimi, kwani sina dhamira hiyo. Babi ana nia kuweza kumiliki penzi lako tu na wala sio kukupa mateso. Na sikujua kama ningelikuweka pabaya kiasi kile. Nisamehe tu kwa yote. Sudi anakujali sana na amehangaika mno kutafutia msaada. Aliniambia kwamba ulienda hadi Singida kunitafuta. Huruma iliniingia, nikaona nitaendelea kukutesa tu hadi lini. Nikamueleza Sudi kwamba akulete pale. Usimlaumu Sudi. Sudi anakupenda na ananipenda pia. Anatamani kutuona pamoja, hivyo hapendi kabisa kati yetu tutafute na tofauti zote zile. Narudia tena, nisamehe. Kingine ameeleza kwamba babangu alikutishia kukua. Hilo ni jambo hatari sana. Jambo hatari kabisa ambalo linaniuma zaidi. Nikahisi kwamba nitakupoteza Jamari wangu. Hebu kabla tujarudi chuo rasmi, naomba tuende nyumbani kaongee na baba pamoja na mama pia, pamoja na kutambulisha kama mchumba wangu. Ukifanya hivyo nitakupenda daima. Hilo tu Jamari, ili ubaki salama lazima ufanye hilo, alisema babi. Kwenu? Hapana. Sidhani kama niweze jema hilo babi. Utanisamee bure, siwezi. Nilipinga vikali kabisa wazo hilo. Sikuwa tayari kabisa kutoa mguu kwenda kwao, kwani nilijua hatari endapo kama nitafika kwao ikiwa mimi na mzee yule hatuna undugu, mfanano wake ilikuwa ni paka na panya. Siwezi. Hapana, siwezi. Nilijimiza moyo huku nikiwa namtazama babi vile alivyokuwa ananitazama kwa macho makali kweli kweli. Kwa nini hutaki? Aliniuliza kwa ukali kupindukia sambamba na macho ambayo yalikuwa yamechachuka kwa hasira kweli kweli. Halimanusura ni uwawe kwa mikono yake tena kwa bastola siku ile. Leo hii eti nijipeleke nikajitoe kafara mbele yake? Hapana babi, siwezi. Huna kauli ya kuweza kumdhibiti mzee wako asifanye alichokuwa amekiwaza moyoni mwake. Wewe ni binti yake tu, huwezi kabisa kuikabili kauli yake. Hapana, ni hatari sana na si salama kwangu kwenda huko. Nisikilize Jamari. Hapana, siko radhi kwa hilo babi, naomba nielewe tu. Niliongea kwa ukali kidogo nikirudisha yale mafuta kitandani nami nikaketi kitini kwa hasira kweli kweli. Nisikilize sasa Jamari, mbona hutaki kunipa nafasi ya kunisikiliza? Yule ni babangu na ndo mwanawe wa pekee kabisa ambaye hawezi kabisa kunifanyia ujinga mbele yangu mimi. Nitamueleza kila kitu ikibidi swala kuwa mchumba. Tulifumbie macho kwanza, tafuta siku nzuri tumueleze. Lakini kwanza naomba nikamueleze kwamba huna nia mbaya juu yangu na wala hukuhusika na kupotea kwangu. Nitamueleza kwamba zilikuwa ni fununu tu na uvumi usiokuwa kweli. Hilo tu ni jambo dogo sana na ndio lisikutisha kiasi hicho. Wewe ni kidume, Uko na mimi, niamini kwamba uko mikono salama ukiwa na mimi. Usiwe na shaka kabisa. Wasiwasi wako nini jamari? Tena nimepata plani ya kumwingia, alisema Babi, kisha akanyanyuka na kurudi kitandani alipoacha nguo zake. Alivaa haraka haraka na kunifuata pale kitini nikiwa bado nimebunda tu maswali mengi moyoni mwangu na kichwani pia juu ya wazo hilo la kutaka kunipeleka kwao, wazo ambalo halikuwa na afya moyoni mwangu. Pengine labda wazo lako linaweza kutengua wasiwasi wangu. Ndio. Nitamwambia mama, naye mama atamwambia baba. Tena huu ni muda mzuri sana kwani baba hatakuwepo nyumbani, alisema Babi. Una uhakika? Ndio. Wewe niamini. Lakini ni Jamari. Huniamini au unaniamini? Sawa, nakuamini lakini haya, sitaki longolongo wala lakini nyingi hapa. Amka, jiandae twende. Yaani kama hutaki salama yako endelea tu kukumbatia hofu yako, alafu yakiwa makubwa ukumbatie majuto. Bora nusu shari kuliko shari kamili. Hebu fanya hivyo kama unaitaka salama yako mwenyewe, alisema Babi. Sikuwa na pingamizi jingine kwani maneno yake niliyachambua kiasi chake, niliona kwamba ni kweli na niliona nikitumia njia hiyo itakuwa ni salama. Atanipunguzia bugza nikiwa niko shuleni. Wazo jingine likanivuta shati na kuona kwamba ni kama ilikuwa wazo baya lile. Nimeamua kujiingiza kwenye tanuru la moto, lakini sikuona mbali na hayo, niliamua potelea pote tu, liwalo na liwe. Niliingia bafuni na kuoga, nikarudi ndani na kuvaa nguo, huku Babi akiangalia pembeni kwa aibu kwelikweli. Baadaye tukatoka nje pamoja nikiwa nimeuramba kwa mavazi aliyokuwa amenichagulia Babi na kunisifia kwamba nimewaka kinoma yani. Usinifinyie shingo sasa, hili ni kwa ajili yako eti. Nimeshakuelewa, wewe twende tu. Poa, alinijibu. Tukaongozana moja kwa moja hadi stendi. Stendi tukapanda gari dogo za kuelekea sehemu mbalimbali zikiwa zinazunguka wilayani tu. Gari tuliyopanda lilitushusha stendi, eneo ambalo lilikuwa na mzunguko mkubwa wa watu. Maeneo yale yalikuwa ni mageni kabisa kwangu, sikuwahi kabisa kufika kabla. Nilifungua macho kama mjusi nikiangalia sehemu ile ambayo ilikuwa imechangamka sana. Isitoshe nilimgeukia babi mwenyeji wangu. Hapa ni wapi babi? Hapa ni Igoma stendi. Tunapanda boda hapa kuelekea majengo mapya, ni dakika chache tu tutakuwa tumeshafika nyumbani. Uzuri ni kwamba nyumba yetu iko njiani tu. Tutamaliza haraka na turudi zetu chuo, sawa eh? Poa. Itachukua muda kufika? Majengo si mbali kutoka hapa. Tena kwa usafiri ni haraka tu yani. Poa. Nilimjibu akashika mkono hadi eneo moja ambalo palionekana madereva wengi wa bodaboda. Akasalimiana na dereva mmoja aliyekuwa anafahamiana naye, kisha akamchukua na mwenzio wakatuongoza kwenda kwa kina Babi. Nimekubali yaishe, lakini sina imani kabisa na safari hii. Lakini nitafanyaje sasa? Nimeyataka mwenyewe na hamna njia kuweza kufanya niepuke zaidi ni kujifanya tu mjinga tu, aniburuze tu kwa kipindi hiki tu, ila najua kabisa kwamba yatafika mwisho. Nikiwa nakata upepo mkali kweli kweli juu ya kiti cha bodaboda, huku bodaboda huyo akienda kwa mwendo wa kasi kweli kweli, haikunifanya moyo wangu uwe kimya. Ulizungumza nami kwa sauti ya rohoni tu, huku ukilani kabisa safari ile. Mwendo wa nusu saa kwa kasi ya bodaboda zile, breki kuu ilifungwa mbele ya jengo kubwa la kifahari lililonakishwa kwa uzio mrefu kweli kweli, geti lenye marembo ya kuvutia. Nilishuka kwa tathmini nikaangalia jengo lile kama ikulu hivi. Nilimwangalia Babi na nikajiangalia na mimi, nikabaki nikiguna tu, siamini kama ni kwao pareti. Hapa ndo nyumbani. Najua kwamba utakutana na maswali machache tu ya mama. Naomba usiogope. Usiogope, mjibu tu kwa kadri ya maswali atakuwa anakuuliza, sawa eh? Babi alisogelea kitufe kimoja kilichopo nje kando kidogo ya geti hilo kabla ya kukibinya. Alinipa maelekezo. Nilimjibu kwa kichwa kuashiria kwamba nimekubaliana naye katika swala hilo. Kitete kigumizi kiacha hapa nje. Ukitoka utakichukua. Ukiingia ndani kwa jasiri, japo mamangu waga na maswali sana ya papo kwa papo. Tunaelewana? Unawaza nini? Alinishtua kwa swali. Oh no. Hakuna. Nimekuuliza uko tayari? Ya. Nilimjibu, akaminya kitufe kile na kusubiri majibu. Ghafla geti dogo likafunguliwa, akachungulia mlinzi kisha akatoka na kusogea mara tulipo. Oh my red, umerudi? Ndio bwana. Vipi baba yupo? Ametoka kama nusu saa hivi. Mama je? Yeye yupo, leo hakwenda kazini. Sawa. Usifunge sasa eh. Niko hapa nje kama dakika moja hivi. Aya, na huyu ndo yule mtunza bustani baba anayemtafuta au? Pumbavu zako. Aliyekwambia mtunza bustani huyu nani? Hebu chunga mdomo wako. Umeshaanza kuropoka ropoka sasa hivi eti? Oh, samahani ladies, kujua. Aya, timka zako. Alifoka babi na yule mlinzi akarudi ndani. Lijinga lijinga tu ili jamaa la kusikiliza na kuliacha. Sasa hapa ndo nyumbani eh.
Kama ulivyomsikia huyo Taila hapo, aliyepo hapa ni mama tu, hivyo ni nafasi yetu kumpanga tu alafu tunasepa, sawa? Lakini hadi hapa sina imani kabisa na hilo. Umeshaanza mambo yako sasa. Sio hivyo, ila okay, hakuna namna. Tushakula ng'ombe mzima, hatuwezi kushindwa mkia. Fanya hivyo. Unanitia shaka sasa. Narudia tena, usiniangushe. Usijali. Nilimjibu japo nilikuwa na hofu kuingia ndani humo. Nikapiga moyo konde, hatimaye tukaingia ndani. Babi akanishika mkono tukatembea kwa mwendo wa madaha hadi alipofika mlangoni akasimama, kisha akachungulia ndani. Alimuona mama yake akiwa ameketi peke yake sebuleni, akaniambia, "Ngoja kwanza hapa, nitakuita." Alisema kisha akatangulia ndani. "Hello mama," alisema kwa sauti ya juu kabisa, na mama alishtuka na kumtizama haraka sana. "Jamani babi mwanangu, ulitutia hofu sana wazazi wako," alisema mama huyo huku akimkumbatia kwa kumbato zito bintiye. "Usijali mama, nilipata mushkeli kidogo hapo lakini niko sawa." "Vizuri mwanangu, maana tulianza kupata hofu juu yako, babako hakai halali, mawazo tele juu yako." Aisee, mnisamee tu sana jamani. Shida ilikuwa nini mwanangu? Ya kawaida tu mama. Sema, maana babako amekasirika sana, yani katoka hapa kavimba kama amelishwa amila hivi. Yote ni kwa ajili yako tu. Na imani kwamba angelikuwepo angetulia sasa. Sidhani kama ingekuwa rahisi namna hiyo. Sijui. Alikatisha jambo mama huyo, nikiwa niko mlangoni nikifuatilia vyema maongezi yao. Babi aligeuka na kuniona pale mlangoni, japo mamake hakujua kama kuna mtu. Nilimgongea tu mikono kwamba awaishe, na ndipo akamgeukia mamake na kusema, "Juu ya yote mama, nimekuja na zawadi, sijui kama uko tayari kwa hilo." Sina pingamizi mwanangu, wewe lete tu. Kikubwa unifurahishe tu maana sijui tu. Alisema hivyo mama huyu bonge mweupe aliyekuwa amevalia gauni lake la tenge, na machoni mwa huyu mama alikuwa katia macho manne, yani kaongeza na miwani. Nina imani kwamba itakufurahisha sana mama, alisema babi na kunyanyuka akatoka pale akanifuata nje. Mama nimemweleza, amenielewa, wewe ingia tu ndani usiogope, alisema babi akiwa katikati ya mlango huo. Lakini we na malakini yako hayo ya nini sasa, hebu ingia ndani basi, alisema babi kisha akanivuta mkono. Tukiwa tunaingia ndani, mama yule alisimama haraka kisha akavua miwani yake na kunitazama vizuri. We babi, unaweza kunitolea maelezo juu ya hili? Ni rafiki yangu mama, anaitwa Jamari. Jamari eti We. Alishtuka mama huyo, kadhalika moyo wangu nao mapigo yake yalianza kudunda kwa kasi ya kimbunga. Na mama, shikamoo. Nani mwenye haja na shikamoo yako? Kumbe ndio wewe ambaye umemharibu mwanetwe. Sasa ngoja, alisema kwa hasira mama yule. Alionyesha wazi kabisa alijipanga siku nyingi kabisa kunikabili. Ni kama vile mbuzi nimejipeleka buchani, akiema kwa kasi, kifua kipanda na kushuka. Una maana gani mama? Kaa kimya na wewe. Kwa uliyofanya unadhani kwamba tumefurahishwa nayo eti? Tena bora hata mmejileta hapa, alisema kwa ukali mno mama huyo, kisha akavuta simu kwa chini alipokuwa amekaa na kubonyeza haraka haraka, kisha akauliza swali huku akimwelekezea babi simu ile. Hiki ni nini babi? Unaweza kunieleza maana hili tukio? Babi alishtuka mno, minyoo ya tumbo ilimunguruma mara baada ya kuona video ile ambayo nilikuwa nikimpiga busu kweupe ndani ya hoteli ile. Isitoshe kwamba ile sauti yangu niliyopayuka nikitamka kwamba nampenda. Kusikia hivyo nilitamani hata nikimbie, lakini miguu ikanisaliti aise. Iliendelea kusimama tu hapo hapo ikingojea hukumu tu. Aibu si aibu, fedheha si fedheha ambayo ilikuwa imenikuta siku hiyo. Nilitamani hata ardhi ipasuke katikati nijifiche huko nistiri uso wangu jamani. Lakini dunia ilinipa mgongo na ilitaka yote ambayo tulihisi hayakufika yaonekanike mbele yetu. Uso wangu ukashuka kwa aibu. Nikatupa macho chini kwa aibu isiyokuwa na mfano. Hapana mama. Licha ushahidi wa picha mgando, bado babi hakutaka kabisa kukumbatia fedheha ile. Alifungua kinywa chake na kujaribu kutuliza moto ule, lakini wapi, moto ulikuwa ni mkali kabisa uliomuunguza mama yule. Alijibu kwa ukali mno. Hapana nini? Hapana nini? Mmefanya ujinga wenu huko, mmeona kama haitoshe, mmeamua kuniletea nyumbani kwangu ili mnionyeshe vizuri eti? Sasa ngoja, nampigia simu babako aje umueleze vizuri. Mimi nimeshazoea. Unaona kabisa mimi ni mama ni dampo, si ndio? Ya kutupia takataka. Sasa ngoja babako aje hapa utamueleza vizuri. Baba, umekuja eh? Kaa hapo hapo msubiri babake aje, alisema mama yule kwa hasira kweli kweli ya kupindukia se. Hapana mama, usifanye hivyo. Jamari hana kosa, mimi ndo mwenye makosa. Subiri babako aje umueleze. Alirejea mama huyo huku akikata video ile na kuanza kutafuta namba ya mumewe kwa kasi ili ampigie.
Kimbembe bwana, upele umemota asiye na kucha huku. Ndio huyo kajiingiza bandani. Je, Jamali atasalimika juu ya hili? Tukutane katika sehemu ya 10 bana. Simulizi yetu tamu kweli kweli aisee. Sijui hata nimpe nani moyo wangu. Nimeamua kumpa moyo wangu feki babi, alafu mambo yanaendelea kuniandama jamani. Sasa nikimpa moyo wangu wa kweli mtu hapa, si ndio nitauliwa kabisa? Huyu tu nimempa moyo feki jamani, alafu mambo ndo kama hivi. Mambo bado ni mengi, muda unakuwa mchache mpenzi msikilizaji, tukutane katika sehemu ya 10 kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi hii. Sijui nimpe nani moyo wangu.